Ni mfumo wetu huu wa smart accounting ambao nimesema tutakuwa tunautumia. Umekaa muda mrefu, nione kama bado iko active. Yes, bado iko active. Unaweza ukaona hii ndio dashboard yetu ya financial statement. Inasoma hapa balance sheet as of the date of today. Kwa hiyo inakuonyesha vizuri kabisa asset ziko hapo. Ukiangalia imejijumlisha total asset inatuletea hivi. Retained earnings unayoiona hii ndio hii, kwenye revenue tuna hii, cost of goods sold tuna hii. Kwa hiyo tuna profit ya 884 ndio hii hapa inajiita kujiaccumulate kwenye retained earnings. Then at the end total assets unaweza kuiona na total equity and liabilities iko namna hiyo. Kwa hiyo kama unajua vizuri uhasibu, hata kwenye mfumo ukitengeneza financial statements lazima zibalance. Na huu mfumo tumeutengenezaje? Huu ni mali yetu, tumeutengeneza wenyewe. Sasa kwa kuwa ni mwenyewe mambo ya uhasibu yako kiganjani, basi mambo yote yanaenda vizuri. Kwa sababu kwenye accounting tukibonyeza hapo, tuna hii sehemu ya accounting and reports. Unaweza ukapaona kwa very smart. Ukitaka chart of account utaikuta hapa. Kwa hii chart of account ni kama ile ambayo tumeiweka kule. Kwa hapa kuna mahali pa create new chart of account, kuna mahali pa kuedit. Hapa kwenye kuedit ni admin role, kwa kuwa nimelogin kama admin, lakini employee au user mwenyewe wa kawaida ambaye hana editing role hataona hiyo ya kuedit. Lakini ukija tena hapa, nikirudi nyuma, kuna namna tumedefine hii chart of financial statements, chart of accounts, financial statement line items. Hizi ni zile ambazo zina define financial statements. Utaweza kuziona hapa kwenye grupu la zile yale magari sio nini, grupu lake ni property, plant and equipment, investment properties zipo. Hizi ni zile financial statement line items. Unaweza uka create new au ukaendelea kuziadi. Kwa hapa nimetoa tu highlight kidogo uweze kupata picha. Sasa tukitaka kwa mfano kurekodi electricity kwenye mfumo, hatuendi kupitisha double entry kama hivi tulivyopitisha kwenye Excel. Kwa nirudi kwenye Excel kidogo. Yes, unaona hapa tulivyopitisha electricity, tumeenda kupitisha kwa kudebit credit. Hii kwenye mfumo au kwenye uhasibu tunasema ni kama manual journal entry. Sasa ukitaka kufanya miamala kama hii, hauwezi ukapitisha namna hiyo kwenye mfumo. Kwenye mfumo matumizi yanapitishwa kwa kutumia payment voucher. Mapato tunaya recognize au tunayapokea kwa kutumia receipt voucher. Hizi ni zile zinazo involve cash movement. Ukipokea pesa, receipt voucher. Ukitoa pesa, payment voucher. Wengine wanaziita debit voucher, credit voucher, ni majina tu tofauti tofauti. Lakini pia ujue kwamba kama unataka kurecognize liability, umenunua kitu on credit, tutatumia purchase invoice. Umeuza kitu on credit, tunatumia sales invoice. Lakini pia kuna masuala ya kuritani vitu, kufanya nini, kwa tutakuja kuona matumizi ya debit note, credit note na kadhalika. Hapa nitakuonyesha tu kwa mfano kama ni payment voucher, hii itatumika kurekodi expense. Kwa nikija hapa nita create new. Ni create new, nitatakiwa nijaze baadhi ya vitu. Hiyo pesa naitoa wapi? Nitachagua bank account hapa kama nitakuwa nimeshaziweka. Then employee au paid to unaweza ukamweka jina umemlipa nani. Transaction description utaweka maelezo kwamba huu muamala namlipa nani, labda ni wa nini, labda being payment for internet cost. Then hapa ukiangalia tumesema paid from, yani imelipwa kutoka kifungu gani? Tunasema imelipwa au kutoka akaunti gani? Imelipwa kutoka cash. Kama imelipwa kutoka cash, tunategemea cash inapungua. Kwa unavyoona tumeandika paid from, ni sawa tungesema credit account, lakini hayo maneno yatamchanganya mtu. Kwa hiyo akichagua tu paid from bank, yeye unatakiwa ujiulize kama ni paid from bank means bank tuna credit. Kwa hiyo hapa lazima ukachague kifungu cha kuja kudebit. Sijui kama internet ipo.
Internet expense. Okay, sijui nimeitaje huku, watu ite labda electricity, tuassume ni umeme. Electricity, yes, electricity and water bill. Okay, nadhani ile ipo postal communication, telephone and network cost. Tuassume hiyo ndio ya internet. Kwa hiyo itaichagua hapo, utaweka na amount labda ni 150,000. Kama kuna another item utaweza ku add line hapa, pengine ilikuwa ni internet and electricity. Kwa hapa pia nitachagua, nitaweka na electricity, nayo nitaweka labda ni 200,000. Kwa baada ya hapo, kama nikiona kila kitu kiko vizuri, nita create hiyo account. Kwa hiyo nitapata notification kwamba payment has been created successfully. Kwa hiyo nitaona hapa na muamala wangu ndo kama huu hapa. Kwa naweza nikaenda ku view hiyo transaction namna hii, nitaweza kuona kitu kama hiki kwamba kuna payment voucher na maelezo mengine ya vitu ambavyo nimevilipia, lakini pia utaweza kuona mpaka masuala ya payment details na vitu vingine. Kwa hiyo hapa nikija kwenye dashboard nitategemea admin and operational cost zitakuwa zimeongezeka. Kwa hiyo hapa tutaweza kuona kabisa kwamba bado financial statement zetu zimebalance vizuri bila shida, na tukija hapa okay, kumbe electricity and water niliweka 20,000, nilijua nimeweka 200,000, lakini ukiclick hapo, kwa maana ya kwamba hii administrative and operational cost inakuonyesha ni 170,000, hiyo ni total. Ukiingia ndani unapata breakdown kwamba tuna communication na hii electricity, na ukiingia tena utapata further description kwamba hii was being paid for internet cost and electricity. Ukibonyeza tena utaenda kuona miamala jinsi ilivyopita, kwamba hapa kwenye internet tulicredit bank au cash, tukadebit hiki kifungu cha electricity. Kwa hiyo utaenda kuona double entry zote zimepita, na ile ya electricity pia hapa utaiona imekuwa debited na benki hapa itakuwa credited. Kwa at the same time double entry transaction unaendelea kuziona vizuri. Kwa ni mfumo ambao tumeuweka katika njia ambayo muhasibu itamfanya muhasibu aweze kuelewa double entry vizuri, na akishafanya muamala akaconfirm hiki kitu kimepitaje kwenye mfumo. Usipofanya hivyo hautakuwa mhasibu mzuri, utajikuta unakariri tu vitu. Kwa ukipitisha muamala, make sure unaenda kufuatilia mpaka mwisho uweze kujua double entry yake imepitaje na uconfirm kama financial zako bado zina balance vizuri. Nadhani imeweza kupata picha katika kipindi hiki cha leo ambacho tumezungumzia masuala ya double entry. Naamini kabisa ukiweza kuungana nami kuanzia hapa nilipoanza mpaka huko tutakapoendelea mbali kabisa, utaweza kuwa mhasibu mzuri, si wa kukariri vitu, bali wa kuelewa vitu kwa vitendo. Basi kwa hapa nitaishia hapa kwa leo. Naamini kabisa kama huja subscribe, endelea kusubscribe ili video itakayofuatia sasa uweze kupata mambo mazuri zaidi. Huu ni mwanzo tu. Naona dozi imekuwa nzito kidogo, lakini huu ni mwanzo. Nategemea utajifunza vitu vingi zaidi. Nataka uwe mtaalamu kwenye uhasibu, lakini pia uelewe na hizi technology zinazotumika kwenye masuala ya kiuhasibu. Mfumo kama hii uweze kuidevelop mwenyewe. Ni mambo ya kujifunza. Haya ni mambo ya coding kama technology zinavyoendelea kubadilika. Basi nikushukuru na nikutakie siku njema.